Zifuatazo ni njia za kuandaa chakula lishe cha mifugo. Hatua ya kwanza, pima kilogramu 2 za shayiri. Kisha hatua ya pili, uziloweke kwenye maji na kuziacha kwa masaa 4.
Hatua inayofuata, baada ya masaa 4 kuisha, mwaga maji yote. Baada ya kutoa maji yote, acha mbegu au shayiri ikiwa kavu, kisha funika na mfuniko wenye matundu kwa ajili ya kupitisha hewa na mwanga. Acha mbegu zikiwa zimefunikwa na kupata hewa ya kutosha kwa masaa 12. Baada ya masaa 12 utaanza kuona vitu vyeupe kwa kiasi vikianza kuchomoza kutoka kwenye mbegu zako. Endelea kumwagia maji mbegu zako na ziache zikiwa zimefunikwa na kupata hewa. Hatua hii inatakiwa iendelee kwa masaa 36 zaidi. Hatua hii inaitwa uatamiaji, kwa lugha ya kigeni incubation, na inachukua masaa 48 mpaka kufikia mwisho, yaani masaa 12 ongeza masaa 36 ni sawasawa na masaa 48. Baada ya masaa 48, yaani siku mbili, hamisha mbegu kutoka kwenye kindoo alafu iweke kwenye TREY ya kuoteshea ya mbegu. Tunaiacha hii nafasi baada ya kusambaza mbegu ili hizi mbegu zetu zisiweze kuzuia haya matundu yaliyopo kwenye TREY kwa ajili ya kupitisha maji. Namna ya ushikaji wa TREY lenye mbegu, unatakiwa uhakikishe mkono wako mmoja upo katikati ya TREY. Mbegu zinatakiwa zimwagiliwe maji mara tatu kwa siku baada ya kuweka kwenye TREY. Utamwagilia asubuhi saa 12, mchana na jioni. Mwonekano wa chakula lishe cha mifugo kwa siku ya tatu utaonekana kama hivi unavyouona. Baada ya hapo utaendelea kumwagia maji kama ilivyo kawaida mara tatu kwa siku, yaani asubuhi, mchana, jioni. Chakula hiki chote kuanzia siku ya 4 mpaka siku ya 8 kinaweza kikatumiwa na mifugo ifuatayo. Siku ya 4 inatumiwa na kuku aina zote, yaani kuku wa kienyeji, kuku wa nyama na kuku wa mayai. Chakula kilichofika siku ya 6 kinatumiwa na nguruwe, nguruwe aina zote. Na chakula kilichofika siku ya 8 kinatumiwa na ng'ombe pamoja na mbuzi. Mwonekano wa siku ya 4 ya chakula lishe cha mifugo utaonekana kama hivi unavyouona. Na chakula hiki kimesha kuwa tayari maalum kwa ajili ya kulishia kuku. Baada ya siku ya 5, hii inavyoonekana hapa ni siku ya 6. Chakula hiki ambacho kimezalisha kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya 6 ni tayari kwa ajili ya kulishia nguruwe. Kwa hiyo nguruwe wetu watakitumia chakula lishe cha mifugo ifikapo siku ya 6 tangu tulivyootesha. Kinakuwa na uzito wa kilogramu 6. Hivyo basi kinaweza kikatumiwa kwa nguruwe Watatu kwa siku, yaani kila nguruwe mmoja atakula kilogramu 2 na kilogramu 1 ya chakula cha kawaida cha madukani. Chakula hichi mnachokiona ni cha siku ya 8. Chakula hichi kinaweza kikalishiwa mifugo kama ng'ombe, mbuzi na punda. Faida yake ni kwamba ng'ombe anakula chakula hiki chote. Kwa maana hiyo utaanza kumpa kuanzia mizizi hadi majani. Chakula hiki cha siku ya 8 kwa ajili ya mifugo kinakuwa na uzito wa kilo 9. Hivyo kinaweza kikatumiwa kwa ng'ombe mmoja kwa siku. Ifuatacho ni jinsi ya kuvuna chakula lishe cha mifugo. Utavuna kama ifuatavyo. Utaviringisha chakula lishe chako kama unavyoona. Chakula hiki ni tayari maalum kwa ajili ya kulishia nguruwe. Kama unavyokiona ni cha siku ya 6, hivyo kina kilogramu 6.